Hard to say goodbye. Thank you a lot. I'm going to miss you.
We'll miss you
So much. So much.
Ni mtangazaji mkongwe wa idhaa ya Kiswahili ya DW, Oummilkheir, ambaye amehudumu kwa takriban miaka 42. Safari yake ya utumishi imekamilika na amestaafu rasmi, na inamaanisha kwamba anaanza maisha mapya nje ya DW. Oummilkheir ni mtangazaji wa tajriba ya aina yake, atakumbukwa kwa mengi na wengi, hasa sauti yake ya kipekee. Andrea Schmidt ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili.
Hardworking, dedicated to objective journalism, so that really impact, no, to our work.
Watangazaji wenzake wadogo kwa wakubwa wanayo mengi waliojifunza na hivi ndivyo watakavyomkumbuka.
Umi ni mama, Umi amenilea, Umi amenifundisha kazi, Umi amenishauri, Umi amenielekeza katika mambo mengi sana. Nilipoanza kufanya kipindi cha Jukwaa, Umi alikuwa mwalimu wangu.
Nitamkumbuka sana Bi Umi kwa sababu Bi Umi ni mama. Bi Umi alikuwa ni mshirika. Nikisema mshirika ni kwamba ni mtu ambaye mawazo yetu mara nyingi yakifanana katika utendaji kazi. Kwa hiyo Bi Umi ni mtu ambaye siwezi kumsahau.
Mimi kwa kweli sina mengi ya kusema, ila nasikitika na kwa upande mwingine pia nafurahia kwamba Bi Umi amemaliza muda wake hapa Deutsche Welle salama na ameondoka salama. Kwa hiyo namtakia maisha mema ya kustaafu na Mungu awe naye wakati wote.
Kila la heri Mama Oummilkheir kwa kustaafu. Imekuwa ni fahari kubwa sana kufanya kazi nawe na kufahamu. Tunatumai kwamba utaendelea kuwa nasi na kutufuatilia hata wakati tunaendelea na maisha hapa DW Kiswahili.
Nitamkumbuka kutokana na yale mambo mengi sana ya kikazi ambayo amenifundisha, kwa sababu nimefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kutoka kwake. Mimi namtakia tu kila laheri katika maisha yake mapya baada ya kustaafu, na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Mie nimekuwa nikisikiliza sauti yake, nikivutiwa na mtindo wa utangazaji pamoja na sauti yake, naweza kusema kama nilivyoeleza. Kwa hivyo nitamkumbuka kama hazina katika fani ya uandishi wa habari, mtu aliyekuwa tayari kuwasaidia wote wanaopita chini ya mikono yake.
Mimi kama Lilian umenisaidia kwa mengi kuanzia kikazi hadi maisha tangu nilipokuja hapa. Basi ninakutakia kila laheri unapokwenda kuanza maisha mapya kutoka Bonn.
Nakumbuka kuna kipindi kimoja alikuwa anakifanya kinaitwa Sura ya Ujerumani, na hivyo ni kati ya vipindi ambavyo nilikuwa navisikiliza sana, na yeye ndo alikuwa kama nikisikiliza kile kipindi chake ndo ilikuwa ni kama maandalizi yangu mimi ya kuja Ujerumani na kuijua Ujerumani vizuri.
Sitasahau ambapo tukiwa na mkutano vile alikuwa anachangia kwa aina tofauti. Nashukuru sauti yake kuisikia na pia namshukuru Mungu kuniwezesha mimi kufanya kazi na Bi Umi.
Safari ya miaka 42 katika utumishi si kidogo, ni safari ndefu sana, lakini muda umefika wa kupumzika, na timu nzima ya DW inakutakia maisha mapya ya kustaafu. Oummilkheir.